Wamechora vile mwanamke anapaswa kuvaa, vile anapaswa kuishi, mwanamume vile anapaswa kuvaa, vile anapaswa, wamechora. Na wakati walishikwa nilishtuka kwa sababu wanaimba nyimbo zingine wakiwa ndani ya gari ya polisi like nothing has happened. Na wanasema hii ndio njia. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And I said, for sure Christians, we are totally confused.
Na nikasema, kwa hakika Wakristo tumechanganyikiwa kabisa,
And the only way we can move away from that confusion,
na njia ya pekee ambayo tunaweza toka kutoka kwa huo mchanganyiko
it is when we understand who God is.
ni wakati tutakapofahamu Mungu ni nani.
Apart from that,
Kando na hiyo,
we will remain confused.
tutasalia tukiwa tumechanganyikiwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Why do I say that Christians are totally confused?
Je, kwa nini ninasema ya kwamba Wakristo wamechanganyikiwa kabisa?
It is true that we have many, is it denominations?
Ni kweli tunayo madhehebu mengi, haleluya, katika Ukristo,
Hallelujah. In the Christianity. And every denomination, they have their line of teachings.
na kila dhehebu wako na mafunzo yao,
They have whatever they believe in.
wako na kile ambacho wanaamini,
But as long you're a Christian,
lakini ile mradi tu wewe ni Mkristo,
no matter which denomination you attend,
pasipo kujalisha wewe ni wa dhehebu gani, kumbuka Mungu ni mmoja.
remember, God is one. Hallelujah.
Haleluya.
And that God we worship,
Na huyo Mungu ambaye tunamwabudu
it is the God that enthroned in heaven with the Trinity of heaven.
ni Mungu ambaye ameenzika juu mbinguni akiwa na utatu wa mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. So if you believe in that God,
Haleluya. Kwa hivyo ikiwa unamwamini huyo Mungu, basi wewe ni Mkristo wa kweli na halisi.
then you're a true Christian. And he says, he sent his son Jesus Christ
Na anasema alimtuma mwanawe Yesu Kristo aje hapa duniani
to come here on earth to show us the way, because we had lost.
atuonyeshe njia, kwa sababu tulikuwa tumepotea.
Hallelujah.
Haleluya.
And after he came and taught us about the coming of the kingdom of God and how we should prepare for his coming,
Na baada ya kuja na kutufunza kuhusiana na kuja kwa ufalme wa Mungu na jinsi tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake, basi akaenda msalabani akasema,
then he went on the cross. He said, to whoever believes in me shall never perish, but have eternal life.
kwa yeyote ambaye ataniamini mimi kamwe hataangamia, lakini atakuwa na maisha ya milele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And as he was teaching, he said, I am the bread of life, that whoever eats me will never get angry again.
Na alipokuwa akifunza akasema, mimi ndiye mkate wa uzima, ya kwamba yeyote atakayenila basi kamwe hatawahi sikia njaa tena.
I am the living water, that whoever takes me
Mimi ndiyo maji ya uhai, ya kwamba yeyote atakayeninywa
will never have thirst again.
kamwe hatawahi sikia kiu tena.
And he said, I am the way to the Father.
Na akasema, mimi ndiye njia kwa Baba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When he was crucified,
Aliposulubiwa walimzika.
they buried him. Hallelujah.
Haleluya.
When he came into the tomb,
Alipopelekwa kaburini,
he had already prophesied.
alikuwa amekwisha toa unabii.
When he was teaching, he said that whoever believes in me,
Wakati alikuwa anafunza, alisema ya kwamba yeyote atakayeniamini mimi, kifo hakitakuwa na nguvu juu yake.
death will have no power over him. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he demonstrated it through the power of God.
Na akaweza kuonyesha kupitia kwa nguvu ya Mungu alipoenda kaburini kwa siku tatu akafufuka.
When he went to the tomb for 3 days, he rose again. Hallelujah. And he went into heaven.
Haleluya. Na akaenda juu mbinguni.
He had given a promise to his disciples
Alikuwa ametoa ahadi kwa wanafunzi wake ya kwamba ikiwa mtaniachilia niende juu mbinguni, basi nitamuomba Baba
that if you release me to go to heaven, then I will ask the Father to send you the helper
aweze kuwatumia msaidizi
who will be with you on my behalf.
ambaye atakuwa nanyi kwa niaba yangu.
Hallelujah. To me, you have been with me physically.
Haleluya. Kwangu mimi mmekuwa na mimi katika hali ya kihalisia,
But the one that I'm going to ask the Father to send to you,
lakini yule ambaye nitamuomba Baba yangu aweze kuwatuma kwenu ataishi ndani yenu.
he will live inside you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Remember, during the time of Jesus, he was not living inside his disciples.
Kumbuka nyakati za Yesu, hakuwa anaishi ndani ya wanafunzi wake,
But when he was descending to the Father,
lakini alipokuwa
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And when he reached to the Father, that's when the Holy Spirit came.
Na alipofika kwa Baba, hapo ndipo Roho Mtakatifu alipokuja.
And today, we are living with the Holy Spirit of the living God.
Na leo tunaishi na Roho Mtakatifu wa Mungu aishie.
And the Holy Spirit, whatever he does inside us,
Na Roho Mtakatifu chochote anachokifanya ndani yetu
is what the Lord Jesus did to his disciples.
ni kile ambacho Yesu Kristo alifanya kwa wanafunzi wake.
Because if it is to teach,
Kwa sababu ikiwa ni kufunza,
today it is the Holy Spirit who teaches us.
leo ni Roho Mtakatifu ambaye anatufunza.
If it is to comfort, today it is the Holy Spirit who is our comforter.
Ikiwa ni kufariji, leo ni Roho Mtakatifu aliyemfariji wetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So if you believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit,
Kwa hivyo ikiwa utamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu,
then you are a true Christian
na basi wewe ni Mkristo halisi
who is on the track of preparing and waiting for the Messiah.
ambaye uko katika barabara ya kweli ya kujiandaa na kumsubiria Masihi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But if you believe in any other thing apart from the Trinity of heaven,
Lakini ikiwa unaamini jambo lingine lile kando na utatu wa Mungu mbinguni,
even if you call yourself a prophet,
hata kama utajiita nabii,
even if you call yourself an apostle,
hata kama utajiita mtume,
even if you call yourself a holy Christian,
hata kama utajiita Mkristo mtakatifu, wewe umepotea,
you are lost. You are totally confused.
umechanganyikiwa kikamilifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is my prayer to this church that we worship the true God we know.
Ni ombi langu kwa kanisa hili ya kwamba tumwabudu Mungu wa kweli tunayemjua,
We serve the true God we know.
tumtumikie Mungu wa kweli tumjua,
We follow the true God we know.
tumfuate Mungu wa kweli tunayemjua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yesterday in the evening, together with Elder Sudi here,
Hapo jana masaa ya jioni tulikuwa na mzee Sudi hapa,
we were talking to a young man somewhere,
tulikuwa tunazungumza na kijana mdogo mahali
na kijana fulani.
na kijana fulani,
And we were telling him,
na tulikuwa tunamwambia
if you believe in the creation of God,
ikiwa unaamini katika uumbaji wa Mungu,
that God created mankind,
ya kwamba Mungu aliweza kumuumba mwanadamu, basi
then you must believe in this Bible.
lazima uamini Biblia hii.
Because he was asking, who wrote the Bible?
Kwa sababu alikuwa anauliza, je, nani aliyeiandika Biblia?
Hallelujah.
Haleluya.
And I said to him, if you believe in creation of mankind,
Na nikamwambia, ikiwa unaamini katika uumbaji wa wanadamu,
then you must believe also in Revelation, where he speaks about the return of Jesus Christ.
basi pia lazima uamini katika ufunuo ambapo anazungumzia kuhusiana na kurudi kwa Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he agreed that God created mankind.
Na akakubaliana ya kwamba Mungu aliweza kuumba wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
You know, the enemy has brought some false teachings
Unajua adui ameleta mafunzo bandia
for people to believe
kwa watu kuamini
that this Bible was written by Wazungu and it's like a storybook.
ya kwamba hii Biblia iliandikwa na wazungu na ni kama hadithi, kitabu cha hadithi.
I told him, and maybe we have some Christians in this church, even today in this congregation,
Nilimwambia, na huenda tuna Wakristo katika kanisa la leo na hata katika kusanyiko hili siku ya leo
who may meet with such a person with such a doctrinal belief,
ambao anaweza kutana na mtu wa sampuli hii ambaye ako na mafunzo ya aina hii,
who believes that the Bible was written by Wazungu and they brought it to us.
ambaye anaamini ya kwamba Biblia iliandikwa na wazungu na wazungu wakatuletea Biblia.
If you want to believe that this is the holy word of God,
Ikiwa nataka kuamini ya kwamba hili ni neno takatifu la Mungu, wewe soma tu Biblia
you just read the Bible, then go and see if you have found anything, even a single, that exists and in the Bible.
na utafute ugundue ikiwa kuna kitu chochote ambacho kipo na hakiko katika Biblia na iko katika Biblia, samahani,
And it is in the Bible. Then you will know that God is real.
basi utajua kwamba Mungu ni kweli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you read the Bible and you find your life Inside the Bible,
Ikiwa utaisoma Biblia na upate maisha yako yakiwa ndani ya Biblia, basi utatambua
then you realize that the Bible is a true word of God.
ya kwamba Biblia ni neno la kweli la Mungu.
I told you that we have storybooks that we read in schools.
Nilimwambia ya kwamba tunazo vitabu vya hadithi ambazo tulizisoma mashuleni.
Those stories, it is somebody who sat down.
Hizo hadithi ni mtu ambaye aliketi chini.
Maybe there are some who wrote because they went through such a situation.
Huenda wengine waliandika kwa sababu walipitia swala fulani, na wengine
And some, they thought somebody could be going through such a circumstance.
waliweza kuwazia ya kwamba mtu anaweza kuwa anapitia katika hali namna hiyo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And they wrote.
Na wakaandika, walikuwa na sababu.
They had a reason. And if you read those storybooks,
Na ikiwa utasoma hizo vitabu vya hadithi,
if you meditate well,
ikiwa utaviwazia na kuvifikiria vyema,
they will help you in terms of education.
vitakusaidia katika nyanja ya masomo.
Hallelujah. If you're a Christian born again and you want to know whether God exists,
Haleluya. Ikiwa wewe ni Mkristo aliyeokoka na unataka kujua ikiwa Mungu kwa kweli yupo, chukua muda wako na usome Biblia.
take your time and read the Bible. Meditate about the stories in the Bible.
Wazia kuhusiana na hadithi ambazo ziko katika Biblia, zitakusaidia katika wokovu wako.
They will help you in your salvation. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But this word of God, it is a living word.
Lakini hili neno la Mungu ni neno lililo hai.
Hallelujah.
Haleluya.
This is not just like any other stories.
Hii si kama hadithi zile zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible was written by the apostles.
Biblia iliandikwa na mitume.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is after they came to realize that the population is adding and adding and adding.
Na ni baada ya kugundua kwamba ule umati ulikuwa unaongezeka na kuongezeka na kuongezeka.
How are we going to reach out all these people?
Je, tutaendaje kuwafikia hao watu wote?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So precious people, as we continue to serve the Lord, let us desire to worship and to serve God that we know.
Kwa hivyo watu wa thamani, tunapoendelea kumtumikia Bwana, wacha tutamani kumwabudu na kumtumikia Mungu tunayemjua.
Let us desire to follow God that we know.
Wacha tutamani kumfuata Mungu tunayemjua.
Hallelujah.
Haleluya.
Nothing will discourage you on this world.
Hakuna kitu ambacho kitakuvunja moyo katika mtembeo.
Nothing will make you to turn around from this world.
Hakuna kitu ambacho kitakusababisha ugeuke nyuma kutoka kwa mtembeo,
If only you know God that you serve.
ikiwa tu unamjua Mungu unayemtumikia.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We are still on the topic of knowing God.
Tungali katika mada ya kumjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And today we want to go to another level.
Na leo tunataka tuingie katika kiwango kingine,
Because this Bible, I have told you,
kwa sababu hii Biblia nimewaambia, ikiwa tutaisoma kwa makini, basi tutakuja kugundua
if we read it carefully, then we will come to realize our salvation life will go to another level.
viwango vyetu vya wokovu itapanda viwango vya juu.
And my prayer is that may God who speaks into any language here on earth
Na ombi langu, wacha Mungu anayezungumza lugha zote hapa duniani
may speak with you in your language that you may understand,
azungumze nawe kwa lugha yako, ili kwamba uweze kuelewa,
so that you may know who he is.
ili kwamba uweze kumjua yeye ni nani, ya kwamba unapomfuata utamwelewa Mungu.
That as you follow him, you will understand God. Because if I try to tell you who God is,
Kwa sababu ikiwa nitajaribu kukuelezea Mungu ni nani, huenda usielewe.
you may not understand me. But if you desire to know who God is,
Lakini ikiwa utatamani kumjua Mungu ni nani,
I want to assure you that you will know who God is.
nataka nikuhakikishia kwamba utajua Mungu ni nani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
There are some people in the Bible
Kuna baadhi ya watu katika Biblia
who served the Lord because they knew who God was.
ambao walimtumikia Mungu kwa sababu walimjua Mungu ni nani.
There are some people who feared the Lord
Kuna baadhi ya watu ambao walimhofu Mungu
because they knew who he is.
kwa sababu walijua yeye ni nani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And the first person we are going to encounter is Job.
Na mtu wa kwanza ambaye tunaenda kupatana naye ni Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Job was a servant of God.
Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu.
And He feared the Lord
Na aliweza kumcha Mungu hata hadi kiwango cha kifo.
even to the death. Hallelujah.
Hallelujah.
And the Bible says, Job, when he was passing through temptation,
Na Biblia inasema Ayubu alipokuwa anapitia majaribu,
because he knew who God was,
kwa sababu alijua Mungu ni nani, alisimama na Bwana.
he stood with the Lord. And if you read in the book of Job chapter 2,
Na ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa pili,
these are the people that will make us to understand and to know that for sure God he is.
hawa ndio watu ambao watatufanya tuelewe na tuwe na uhakika ya kwamba Mungu yupo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ndiye aliye.
Mungu ndiye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says
Biblia inasema
in the book of Job chapter 2,
kitabu cha Ayubu mlango wa pili,
let us read verses 8.
mstari wake wa 8.
The Bible says in the book of Job chapter 2 verses 8,
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 2 mstari wake wa 8,
then Job took a piece of broken property, a pottery, and scrubbed himself with it as he sat among the ashes.
ndipo Ayubu akachukua kigae na kujikuna nacho huku akiketi kwenye majivu.
Hallelujah.
Haleluya.
His wife said to him,
Mke wake akamwambia,
"Are you still maintaining your integrity?
je, bado unashikamana na uadilifu wako?
Curse God and die."
Mlaani Mungu na ufe.
But Job replied, "You are talking like a foolish
Ayubu akamjibu, unazungumza
woman.
kama vile alivyo mwanamke pumbavu.
Shall we accept good from God
Unazungumza kama vile ambavyo mwanamke mpumbavu yeyote anavyonena. Je, tupokee mema mikononi mwa Mungu,
and not trouble?"
nasi tusipokee na udhia?
In all this, Job did not sin in what he said.
Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi katika kusema kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You remember the story of Job.
Unakumbuka hadithi ya Ayubu.
When Job went a lot of in temptations,
Wakati Ayubu aliweza kuingia katika majaribu,
he was a rich man in his time.
alikuwa mtu tajiri katika siku zake.
And the Bible says, all his wealth
Na Biblia inasema utajiri wake wote uliweza kuchukuliwa.
was taken away. And not just be taken away, but he was also tormented in his body.
Na sio kuchukuliwa tu, lakini pia aliweza kuteswa katika mwili wake.
And because he had a good fellowship, a good relationship with God,
Na kwa sababu alikuwa na uhusiano mwema na Mungu,
he remained still in the Lord.
alisalia akiwa ndani ya Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
To an extent, his wife asked him, "Job, you are taking something from this the guy."
Kwa kiwango, mke wake akamuuliza Ayubu,
The Bible says the guy,
anachukua vigae
and you're scrubbing your body.
na unajikuna kwa hicho kigae.
Look who you are.
Tazama wewe ulikuwa ni nani, na leo
And today, you're just sitting in the ashes.
umeketi tu katika majivu.
Are you still maintaining that integrity?
Je, bado ungali unadumisha ule uadilifu
That your fellowship with God is still?
ya kwamba ushirika wako na Mungu ungalipo?
To my opinion,
Kwa mawazo yangu, maoni yangu kama mke wako,
as your wife, you know we have been discussing, we have been sharing a lot.
unajua tumekuwa tukijadiliana mengi,
And I know you always listen to me.
na najua ya kwamba kila mara unanisikiliza.
What I can advise you in this,
Ile ambayo naweza kupatia kama wosia kwa hii, mume wangu,
my husband, can you just curse God and die?
mlaani tu Mungu na ufe.
She knew you cannot curse God and live.
Alijua hauwezi mlaani Mungu na uishi.
But what if Job had cursed God?
Lakini Je, ikiwa ingekuwaje ikiwa Ayubu angeweza kumlaani Mungu?
All their relationship before,
Uhusiano wao wote wa hapo kabla basi ungelikuwa bure, kwa sababu punde tu angemlaani Mungu angekufa, na angekufa katika dhambi.
it could be in vain. Because once he cursed God, he will die. And he could die in sin. But the Bible says, Job looked at his wife
Na Biblia inasema Ayubu akamtazama mkewe na kusema,
and said, "Why are you talking like a foolish woman?"
je, kwa nini unazungumza kama mwanamke mpumbavu?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because when it comes to the matters of my relationship with God,
Kwa sababu inapofikia masuala ya uhusiano wangu na Mungu,
I know these are the things we have been discussing together, we have been sharing together. I have been so honest, I've been so faithful.
ninajua ya kwamba mambo haya mengine yote tumekuwa tukijadiliana pamoja, nimekuwa wa ukweli, nimekuwa mwaminifu,
But about my fellowship with God,
lakini kuhusiana na ushirika wangu na Mungu,
it is personal.
hiyo ni ya kibinafsi.
And how I know my God,
Na jinsi ninavyomjua Mungu wangu,
I cannot dare to curse him.
kamwe siwezi jaribu kumlaani,
Because once I curse him, I will die.
kwa sababu punde nitakapomlaani nitakufa,
And when I die because of the curse of God,
na nitakapokufa kwa sababu ya laana ya Mungu,
then I will not inherit the kingdom of God.
basi sitarithi ufalme wa Mungu.
Job, he never sinned at that point.
Ayubu kamwe hakutenda dhambi mahali pale, na Biblia i wazi, alisema
And the Bible is very clear. It says, in whatever Job said,
kwa chochote kile ambacho Ayubu alisema,
whatever Job replied,
lile jibu ambalo Ayubu alitoa, kamwe hakutenda dhambi.
he never sinned. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Why did Job did that?
Je, ni kwa nini Mungu alifanya hivyo?
Job, he did that because he knew their fellowship with God.
Ayubu alifanya hivyo kwa kuwa alikuwa anajua uhusiano wake na Mungu.
He did that because he knew who God was.
Alifanya hivyo kwa kuwa alijua Mungu ni nani.
And remember, if you read the Bible, when he was receiving the report of how his camels have been stolen,
Nakumbuka ikiwa utaisoma Biblia, wakati alikuwa anapokea ripoti jinsi ngamia zake zimeweza kuibiwa
and those who were guarding the camels, how they have been killed.
na jinsi vile ambavyo wale walinzi ama wale wafungaji ambao walikuwa wanalinda zile ngamia walivyouawa,
Whatever Job replied,
kile ambacho Ayubu alijibu, alisema, nilikuja nikiwa uchi na uchi nitaenda.
he said, "I came naked, and naked I go." Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Today in our Christianity walk, and we are living in the dispensation that are very critical.
Leo katika mtembeo wetu wa Ukristo, na tunaishi katika majira ambayo ni nyeti sana.
Hallelujah.
Haleluya.
The dispensation where the church is almost to be taken away.
Majira ambayo kanisa hivi karibuni linachukuliwa.
The dispensation where the generation that are living today are evil.
Majira ambayo kizazi ambacho kinaishi siku ya leo ni kizazi kiovu.
When we go through temptations, we are so easily to leave God.
Tunapopitia majaribu, sisi ni wepesi sana kumwacha Mungu,
Because we have discussed with my friends at the place of work.
kwa sababu tumejadiliana rafiki yangu mahali pangu pa kazi,
Because we have sat with my wife and I have told her what overseer have said about me,
kwa sababu tumeketi chini na mke wangu na nimemwambia kile ambacho mwangalizi amesema kunihusu, kile ambacho mwangalizi alinifanyia mimi, na ile wosia wake kwangu, ataniambia,
what overseer have done to me, and her advice to me, she will tell me, you know, what one thing I know about you
unajua kitu moja ambacho najua kuhusiana nawe
is that you're good in listening.
ni kwamba wewe ni mzuri sana wa kusikiliza, wewe ni mzuri sana katika utiifu, ndiposa nakupenda.
You're good in obedience. That is why I love you. My advice, it is overseer who has done that.
Wasia wangu ni mwangalizi ambaye amefanya hivyo,
It is overseer who has said that.
ni mwangalizi ambaye ameweza kusema hivyo.
Look, you just leave them.
Tazama, wewe achana tu nao, achana nao, ni kwa sababu ya kanisa.
Leave them. It is because of the church. Let us see whether we will not live.
Wacha tuone kama hatutaishi, wacha tuone
Let us see whether it is Him who gives us life.
ikiwa ni yeye anayetupa uhai, na baada ya hiyo tunaenda njia zetu, zile njia ambayo tumeifuata.
And after that, we go our way. The way that we have followed, we have not walked with God,
Hatujatembea na Mungu, lakini tumemlaani Mungu
but we have cursed God. Because we have abandoned the work of the Lord.
kwa sababu tumeachana na kazi ya Bwana.
We have abandoned the purpose of God that He made To wake up in the morning.
Tumeachana na kusudi la Mungu ambalo lilitusababisha tuweze kuamka asubuhi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When it comes to the matters between you and God,
Inapofikia masuala kati yako na Mungu,
it is you to make decision
ni wewe kufanya uamuzi na useme,
and to say, okay, overseer has said this.
ni sawa, mwangalizi amesema hivi, mwangalizi amenitendea hivi, lakini jambo moja nijualo, mimi siko pale kwa sababu ya mwangalizi, simfuati mwangalizi.
Overseer have done this to me. But one thing I know, I am not there because of overseer. I am not following overseer. God has not abandoned me.
Mungu hajaniacha, Mungu
God has not done anything wrong to me.
hajafanya chochote baya kwangu.
God, He has not changed.
Mungu yeye bado hajabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
So I will stand still with God.
Kwa hivyo nitasimama kidete na Mungu, nitamfuata Mungu, nitamtii Mungu,
I will follow God. I will obey God. I will not listen to anybody's advice.
sitasikiliza wosia ya mtu yoyote.
Why?
Kwa nini?
Because I know God that I follow.
Kwa sababu ninamjua Mungu ambaye ninamfuata,
Because I know the promises that He has for me.
kwa sababu ninajua zile ahadi ambazo ako nazo kwangu, na ahadi zake
And His promises is that if you worship me in truth and in spirit, then I want to assure you, I will reveal myself to you.
ni kwamba ikiwa utaniabudu katika kweli na roho, basi nataka nikuhakikishie ya kwamba nitajifunua kwako,
That if you believe in my Son Jesus Christ,
ya kwamba ikiwa unamwamini mwanangu Yesu Kristo,
then for sure you will inherit the kingdom of God.
basi kwa hakika utarithi ufalme wa Mungu.
That if you believe in the blood that is shed at Calvary,
Ya kwamba ikiwa naamini damu iliyomwaga Kalvari,
then I will pay the price of your sins.
basi nitalipa gharama ya dhambi zako na utakuwa mtu huru kutoka kwa dhambi.
And you will be a free man from sin. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That if you wait upon the Lord, I will fill you with the Holy Spirit.
Ya kwamba ikiwa utamsubiria Bwana, nitakujaza kwa Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu
And the Holy Spirit will teach you on how to worship me.
atakufunza jinsi ya kuniabudu.
I wonder whether it is the Holy Spirit who taught me
Nashangaa ikiwa ni Roho Mtakatifu ambaye alinifunza
that if somebody talks about me, I leave the church.
ya kwamba ikiwa mtu atazungumza kuhusiana nami niachane na kanisa,
That if somebody does something wrong against me, I quit salvation.
ya kwamba mtu akinifanyia makosa na achana na wokovu, basi huo sio wokovu.
Then that is not salvation. Hallelujah.
Haleluya!
Because I don't know God.
Kwa sababu simjui Mungu.
The reason why people quit their salvation,
Sababu watu wanaachana na wokovu wao,
the reason why people abandon their ministry,
sababu ya watu kuachana na huduma zao
it is because they don't know God that they are serving.
ni kwa sababu hawamjui Mungu anayemtumikia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Job, the servant of God, in that state of scrubbing himself, somebody who was well off, somebody who was known in the community,
Ayubu mtumishi wa Mungu, katika hali ile ya kujikuna mwenyewe, mtu ambaye alikuwa mtu matajiri, mtu ambaye alikuwa anajulikana katika jumuiya,
somebody who had a name in his days,
Mungu, mtu ambaye alikuwa na jina siku zake, katika hali ile alisimama na Bwana.
in that state, he stood with the Lord. Job, he stood with God, even to the point of death.
Ayubu alisimama na Mungu hata katika kiwango cha kifo.
He said that I cannot curse my God.
Alisema ya kwamba siwezi mlaani Mungu wangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you read the Bible, the same Job continues.
Na unapoisoma Biblia, Ayubu anaendelea,
You will see how the Lord rewarded Job
utaona jinsi Mungu aliweza kumtunuku Ayubu katika mafungu 100.
in 100 times. It means sometimes we may lose.
Inamaanisha wakati mwingine huenda tukapoteza,
In the eyes of people, they will see that we have lost
katika macho ya wanadamu wataona kwamba tumepoteza kwa Kristo,
for Christ. But in the eyes of the Lord, He knows what He has for us.
lakini katika macho ya Bwana anajua kile ambacho anacho kwa ajili yetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Your position is just to know the Lord that you're serving.
Nafasi yako ni kumjua tu Mungu unayemtumikia.
Your position is to know the Lord that you're serving.
Nafasi yako ni kujua Mungu unayemtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
When you're praying, you just pray and ask God, God, can you reveal to me
Unapoomba, omba tu na umuulize Mungu, Mungu, je, unaweza nifunulia wewe ni nani?
who you are? Hallelujah.
Haleluya.
Because there are some people who predict that God is sun.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanatabiria kwamba Mungu ni jua.
There are some people who predict that God is stars.
Kuna baadhi ya watu ambao wanatabiria kwamba Mungu ni nyota.
There There are some people who predict that God is wind.
Kuna baadhi ya watu ambao wanatabiria kwamba Mungu ni upepo.
Same case as people predict that the newborn children are angels from God.
Jinsi ile ile watu hutabiri na kueleza kwamba watoto wadogo ni malaika kutoka kwa Mungu.
Those are not angels.
Hao sio malaika,
Those are children born of men.
hao ni watoto waliozaliwa na wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya!
So precious people.
Kwa hivyo watu wa thamani,
The reason why people or Christians are confused today,
sababu ambayo watu au Wakristo wamechanganyikiwa sana leo ni kwa sababu
it is because they don't know God.
hawamjui Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
There's somebody by the name Prophet Elijah.
Kuna mtu kwa jina Nabii Eliya.
Whenever I read the story of Elijah and the 450 false prophets,
Kila mara ninaposoma hadithi ya Eliya na wale manabii wa Baali 460, inanitia moyo
it encourages me that whenever I am standing with God,
ya kwamba kila mara ninaposimama na Mungu,
that whenever I say I am right with God,
ya kwamba ninaposema ya kwamba nimesimama sawa na Mungu,
whenever I say I serve the Lord,
kila mara ninaposema namtumikia Mungu,
whenever I say I love the Lord,
kila mara ninaposema nampenda Mungu,
then the scripture and the story of Elijah,
basi andiko na hadithi ya Eliya inanitia moyo, kwa sababu nyakati za nabii Eliya, Biblia inasema, alisema,
it encourages me. Because during the time of Elijah, the Bible says, he said, until when are we going to worship idols?
je, hadi lini tutaendelea kuabudu miungu?
Hallelujah.
Haleluya!
Until when will we be confused
Hadi lini tutaendelea katika hali ya kuchanganyikiwa?
on who to worship?
Na kuchanganyikiwa ni nani tumwabudu?
And he stood alone.
Na akasimama peke yake akasema,
He said, let it be known from today
wacha na ijulikane kuanzia leo
who must be worshipped.
ni nani lazima aabudiwe,
Whether it is the gods of Baal or it is the God of Israel.
ikiwa ni miungu ya Baali ama ni Mungu wa Israeli.
But today it shall be known whom to worship.
Lakini leo lazima ikajulikana nani wa kuabudiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Something that you'll get from Elijah,
Kitu ambacho utapata kutoka kwa Eliya
it is the spirit of courage.
ni roho ya ujasiri.
When you have your true God, when you know you are serving a true living God,
Wakati uko na Mungu wa kweli, wakati unajua unamtumikia Mungu wa kweli aishie, hautatingishwa na watu.
you will not be shaken by people. Hallelujah. They will not shake you.
Haleluya!
Oh, you serve this, worship this. No.
Hawatakutingiza ati tumikia hii, tumika namna hii, hapana.
Hallelujah.
Haleluya!
You will stand still at the place of work, even to the married people.
Utasimama kidete mahala pako pa kazi, hata kwa watu waliooa na kuolewa.
Your husband cannot make you not worship the living God.
Mume wako hawezi kusababisha usimwabudu Mungu aliye hai.
Your wife cannot make you not worship the living God.
Mke wako hawezi kusababisha usimwabudu Mungu aliye hai.
As long you know you are serving and worshiping the living God of Israel,
Ili mradi tu unajua ya kwamba unamtumikia Mungu aliye hai, utasimama na useme,
you will stand and say, between this our relationship,
kati yangu na huyu uhusiano yetu, haleluya,
hallelujah, as a wife and husband, as a family, let it be known who we are going to worship.
kama mke na mume, kama familia, wacha ijulikane yule ambaye tunaenda kumwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Elijah, he said, we want to offer a sacrifice.
Eliya alisema tunataka tutoe dhabihu,
And now because you have the gods of Baal,
na sasa kwa kuwa mnayo miungu ya Baali
and I am with the God of Israel, and everybody anavuta kamba upande wake, that my God is the one to be worshipped.
na mimi niko na Mungu wa Israeli, na kila mmoja anavuta kama upande wake, ya kwamba Mungu wangu ndio wa kuabudiwa.
Let it be known.
Wacha ijulikane, wacha ijulikane.
Let it be known. But to me as Elijah, I am God out with my God.
Lakini kwangu mimi kama Eliya sina shaka kwa Mungu wangu,
He is the one who answers with fire.
yeye ndiye anayejibu kwa moto.
Hallelujah. And they prepared a sacrifice.
Haleluya. Na wakaandaa dhabihu, na akasema,
And he said, to the God that will answer with fire from heaven
kwa yule Mungu ambaye atajibu kwa moto kutoka mbinguni na aweze kuteketeza dhabihu, huyo ndiye Mungu ambaye ataabudiwa kuanzia leo.
and burn the sacrifice, that is the God who will be worshipped from today. Hallelujah. For such a courage,
Haleluya. Kwa ujasiri namna hiyo,
you must know your God.
lazima uwe unamjua Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
For somebody to put a pistol here and tell him, if you testify
Kwa mtu kuweka pistol katika kichwa chako Kupiga risasi.
Hallelujah.
Haleluya!
If you know it is God who made that pistol
Ikiwa unajua ni Mungu ambaye aliweza kutengeneza hiyo bunduki
through the wisdom that he gave men,
kupitia hekima ambayo aliwapatia wanadamu, na yeye bado ni Mungu yule yule
and he is the same God who can bring confusion to that man who is holding the trigger.
ambaye anaweza leta kuchanganyikiwa kwa yule anayeshikilia bunduki.
Then you can stand and say, what I know is that Jesus died on the cross and he paid the price of my sins.
Basi unaweza simama na kusema kile nijuacho ni kwamba Yesu alikufa msalabani na alilipa gharama ya dhambi zangu, na alisema kwa wale ambao watamwamini kamwe hawataangamia, lakini wana uzima wa milele.
And he said, to those who believe in him shall never perish, but have eternal life. Hallelujah. So even if it is to trigger, you just don't take time.
Haleluya! Kwa hivyo hata kama ni kupiga bunduki, wewe usichukue muda, basi piga.
Trigger. If you believe that the God you are serving, he is the one who says, those who sleep under the dust of this world, with their faith in Christ Jesus, when the trumpet sound will come, their tombs will open and they will be able to welcome the Messiah.
Ikiwa naamini ya kwamba Mungu unayemtumikia yeye ndiye aliyesema wale ambao wamelala chini ya mavumbi ya dunia hii wakiwa na imani ndani ya Kristo Yesu, wakati tarumbeta italia, makaburi zao zitafunguka na wataweza kumkaribisha Masihi.
Hallelujah.
Haleluya!
Then you will not fear death.
Basi hautahofu kifo, hautahofu.
You will not. Hallelujah.
Haleluya!
But the reason why you will say, okay, who do you want me to worship?
Lakini sababu ambayo utasema ni sawa, je, unataka nimwabudu nani?
What should I say?
Je, ama niseme nini?
Hallelujah.
Haleluya!
It is when you don't know the God that you are serving.
Ni wakati haumjui Mungu unayemtumikia.
Hallelujah.
Haleluya!
Some people, we are selling our salvation because of work.
Baadhi ya watu tunauza wokovu wetu kwa sababu ya kazi.
If you know that God is the one who feeds the birds of the air.
Ikiwa unajua ya kwamba Mungu ndiye anayelisha ndege angani.
Hallelujah.
Haleluya!
If you know it is the God that who creates a day called today.
Ikiwa unajua ni Mungu anayeumba siku iitwayo leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Then you will not sell your salvation
Basi hutauza wokovu wako kwa sababu ya kazi.
because of work. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So precious people, in the book of First Kings 18:36,
Kwa hivyo watu wa thamani, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36,
tusome kwa haraka. First Kings 18.
kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is good we understand and we know and we be sure that as we serve God, that as we follow God, we know Him well.
Ni vyema tuweze kuelewa na tujue na tuwe na uhakika ya kwamba tunapomtumikia Mungu, tunapomfuata Mungu, tunamjua vyema.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. We must know that, and we must have sure
Lazima tuwe na uhakika
that we know the God we serve,
ya kwamba tunamjua Mungu tunayemtumikia,
that we know the God we follow,
ya kwamba tunamjua Mungu tunayemfuata, sio tu kwa maneno mengi, hapana, lakini kupitia kwa imani.
not just by many words, hapana, but through faith. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
First Kings chapter 18,
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36, neno la Bwana linasema
36. Yes. First Kings 18, 36.
36, neno la Bwana linasema, wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, nabii Eliya akasonga mbele na kuomba akisema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu na Isaki na Israeli, ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu, kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unijibu mimi, e Bwana, nijibu mimi, ili watu hawa wajue kwamba wewe, e Bwana, ndiye Mungu, na kwamba utageuza mioyo yao ikurudie tena. Kisha moto wa Bwana ukashuka na kuteketeza ile dhabihu, zile kuni, yale mawe, ule udongo, na pia kuramba yale maji yaliyokuwa ndani ya handaki. Wakati watu wote walipoona hili, wakaanguka kifudifudi na kulia, Bwana yeye ndiye Mungu, Bwana yeye ndiye Mungu.
Read again 39.
Mstari wa 39, Wakati watu wote walipoona hili, wakaanguka kifudifudi na kulia, "Bwana yeye ndiye Mungu, Bwana yeye ndiye Mungu."
My Bible says, when all the people saw this,
Biblia yangu inasema, wakati watu wote walipoona haya,
they fell prostrate
wakaanguka chini kifudifudi na kulia, "Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
and cried, "The Lord, He is God. The Lord, He is God." Hallelujah.
Haleluya!
Why did they recognize that the Lord is God?
Je, kwa nini walitambua ya kwamba Bwana ndiye Mungu?
It is because of the confidence of the servant of God, Elijah.
Ni kwa sababu ya ujasiri wa mtumishi wa Mungu Nabii Eliya.
Hallelujah. And that is why you see, before the Lord calls somebody,
Haleluya! Na ndiposa unaona kabla Bwana Mungu amwite mtu,
he must reveal to that somebody
lazima afunue kwa yule mtu kuhusiana na ye, mimi ni nani.
about who I am. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You remember about Moses at the burning bush?
Unakumbuka kuhusiana na Mose katika kile kichaka kiwakacho.
Hallelujah. The Bible says, if you read when Moses was encountering God,
Haleluya! Biblia inasema wakati Mose alikuwa anakumbana na Mungu
ready to be sent into Misri
akiwa tayari kutumwa Misri
to deliver the people of God from the Egyptians.
kuweza kuwakomboa watu wa Bwana kutoka wa Misri.
The Bible says, God, he had first to reveal himself to Moses.
Biblia inasema Mungu ilimpasa kwanza Mungu aweze kujidhihirisha kwa Mose.
Why?
Kwa nini?
So that Moses can have a trust in who he has sent him.
Ili kwamba Mose awe na aweze kuamini yule aliyemtuma, na pia aweze kuamini nguvu ndani yake.
And also, he may believe the power in him. Hallelujah.
Haleluya!
That the one who has sent me, he has a lot of power to protect me.
Ya kwamba yeye aliyenituma ana nguvu tele kuniokoa,
He has power to fight for us.
ana nguvu za kutupigania
And the enemy will not defeat us.
na adui hata tushinda.
You remember the other day I read you about Gideon.
Unakumbuka wakati ule mwingine niliwasomea kuhusu Gideoni,
When the Lord was sending Gideon
wakati Bwana alikuwa anamtuma Gideoni
to fight the Midianites and the Philistines.
aweze kupigana na Wafilisti na pia na Wamidiani, ilimpasa kwanza awe na uhakika, oh, ndio Mungu, najua umenituma,
He had first to be sure. Oh yes, God, I know you have sent me. But for me to be sure that you are with me,
lakini kwangu mimi kuwa na uhakika haswa ya kwamba uko pamoja nami
as I prepare to face these Midianites,
ninapojiandaa kukumbana na hao Wamidiani,
because I know they are not as easy as I may take them.
kwa sababu najua wao sio rahisi jinsi naweza chukulia.
Can you reveal to me that you are with me?
Je, unaweza nidhihirishia ya kwamba uko pamoja nami?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he had to test God.
Na ilimpasa amjaribu Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So for the Lord to call somebody, he must reveal to him who he is first.
Kwa hivyo kwake Mungu kumwita mtu lazima adhihirishe kwake yeye ni nani kwanza,
So that when you are going, you know who is with you.
ili kwamba unapoenda unajua ni nani aliye pamoja nawe.
When Moses encountered Pharaoh,
Wakati Mose alikumbana na Farao, yeye kamwe hakuogopa chochote,
he never feared anything. Because he knew the majesty of Pharaoh.
kwa sababu alikuwa anajua ule udharura wa Farao.
Majesty.
Alikuwa anajua ule ufalme na utawala wa Farao.
Tawala. Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says, when Moses appeared before Pharaoh,
Na Biblia inasema wakati Mose alijiwakilisha mbele za Farao, alimwambia kwa ujasiri ya kwamba mfalme,
he told him courageously that king, I have come for the people of God.
nimekujia watu wa Mungu, na Mungu ameamua
And God, he has decided to let his people to go and worship him in the wilderness.
achukue watu wake, aachilie watu wake waweze kumwabudu katika nyika.
Hallelujah.
Haleluya!
And Pharaoh, he said, Hapana, the way we have been using these people,
Na Farao akasema, hapana, jinsi tumekuwa tukitumia hawa watu, wako na hekima tele, wametusaidia sana, wana nguvu mingi.
they have a lot of wisdom. They have helped us a lot. They have a lot of energy. You can see how they are building mansions here.
Unaweza ona jinsi wanajenga mahekalu hapa, mapiramidi na kila kitu, hatuwezi kuwaachilia.
The pyramids and everything. We cannot let them go. Hallelujah.
Haleluya!
But Moses, because he knew the purpose of God,
Lakini Mose kwa sababu alijua kusudi la Mungu, sababu Mungu alimtuma, Alijua.
why he sent him, he knew. I will not go and tell God, hey, huyo mtu ni wazimu, hawezi waachilia.
Sitaenda niambie Mungu, huyo mtu ni wazimu, hawezi waachilia.
He knew.
Alijua.
Ikiwa Mungu anaweza kusababisha mkono wangu ukuwe kama ambayo uko na leprosy na dakika moja imesafishika, hapana. Huyo Mungu, hiyo ni muujiza imepita hii kuachilia watoto wake. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So precious people, sometimes we go out to evangelize about Christ.
Kwa hivyo watu wa thamani, wakati mwingine tunaenda kule nje kufanya uinjilisti kwa ajili ya Kristo. Wakati mwingine
Sometimes we speak about God even at the place of work.
tunazungumza kuhusiana na Mungu mahala pate petu,
But we are not that courageous to stand still with God.
lakini hatuna ujasiri kusimama kidete na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The reason is He has not revealed to you who He is.
Sababu ni yeye hajadhihirisha kwako yeye ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You have not known Him.
Haujamjua.
Hallelujah. But if you know God,
Hallelujah. Lakini ikiwa unamjua Mungu,
you'll just stand and say, wewe unaongea tu kuhusu ukimwi umepona.
utasimama na kusema, wewe unaongea kwamba wewe kuhusu ukimwi umepona.
He resurrected the dead.
Alifufua wafu.
Now tell me, between HIV to be healed
Sasa niambie, kati ya ukimwi kuponywa
and resurrection of a dead,
na kufufua kwa mtu, je, ni muujiza gani mkubwa?
which is a big miracle? Thinking about the resurrection of the dead,
Kuanzia kuhusiana na ufufuko wa wafu, aliwasamehe watenda dhambi.
He forgave the sinners, which is big than that.
Je, ni gani kubwa zaidi ya hiyo?
Hallelujah.
Haleluya.
Is it to be told your sins have been forgiven?
Je, ni kuambiwa dhambi zako zimesamehewa au
Or it is for somebody to be told, wake up and walk?
ni kwa mtu kuambiwa simama na utembee?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Sometimes we don't need even to argue.
Wakati mwingine hata hatuhitaji kubishana.
Once we know the power of God,
Punde tu tutakapojua nguvu ya Mungu, wakati tunajua Mungu ni nani,
when we know who God is, we will just silence the enemies of God.
tutaweza kunyamazisha maadui wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You remember somebody by the name Nehemiah.
Unakumbuka mtu kwa jina Nehemia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You remember Nehemiah, the mighty servant of God.
Hallelujah. Unamkumbuka Nehemia na mtumishi mkuu wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
When he faced Sanballat,
Wakati aliweza kukumbana na Sanballat, na Sanballat akasema,
and Sanballat said, oh, you have come to rebuild back the walls of Jerusalem.
Umekuja kujenga upya kuta za Yerusalemu, lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you, that kind of wall you're building,
hiyo aina ya ukuta ambao unajenga,
mbweha akipitia hapo
mbweha akipitia hapo inaporomoka, inaanguka chini.
inaanguka. Na niliwaambia kwa nini Sanballat alipeana mfano na mbweha.
Na niliwaambia kwa nini Sanballat alitumia mfano wa mbweha.
Mbweha sio mnyama anatumia nguvu.
Mbweha sio mnyama ambaye anatumia nguvu.
Mtu akisikia ati mbweha akipitia hapo anafikiria kuhusu ndovu. Hapana.
Hapana.
Mbweha
Mbweha
ni mnyama tofauti sana. Akikuja yeye amepewa neema yake tu ya kushtua na sauti. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ni kamnyama tu kanatoshana karibu na paka, lakini kakubwa kidogo. Lakini akitoa sauti, kama ulikuwa unaenda nje utajipata umerudi this side. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Sanballat was telling Nehemiah,
Sanballat alikuwa akimwambia Nehemia,
the wall that you have come to rebuild.
ule ukuta ambao umekuja kujenga upya.
And remember the zeal that Nehemiah had when he heard about the fall of the wall of Jerusalem.
Na unakumbuka ari ambayo Nehemia alikuwa nayo aliposikia kuhusiana kubomolewa kwa ukuta wa Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I cannot rest
Alisema, siwezi pumzika hadi niujenge upya.
until I rebuild it back. Hallelujah.
Haleluya.
When Sanballat came,
Wakati Sanballat alikuja, alisema, huu ukuta
he said, this wall will break.
itabomoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And Nehemiah said, go and tell Sanballat, we are here today, we are here tomorrow, and the day after tomorrow, we are rebuilding the wall Of Jerusalem.
Na Nehemia akasema, nenda umwambie Sanballat, tuko hapa leo, tuko hapa kesho, na siku baada ya kesho Tunajenga upya ukuta wa Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
He knew. He knew.
Alijua, alijua.
Hallelujah.
Haleluya.
Ati kwa mboya tu kupita. Hivyo mboya akipita akitoa hiyo sauti itakushtua. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says,
Lakini Biblia inasema
ay, Nehemiah, ni nani huyo?
Nehemia.
Oh, atasimama kama Nehemia ahubiri neno. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mnakumbuka hiyo wimbo? Ni nani anaweza kusimama
Je, ni nani anaweza kusema
wakati anasikia kuta za Yerusalemu zimeporomoka
wakati anasikia kuta za Yerusalemu zimeporomoka,
na asimame kidete aseme hapana, liwe liwalo?
na asimame kidete na aseme hapana, liwe liwalo?
Nehemiah did that because he knew God.
Nehemia alifanya hivyo kwa kuwa alimjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And when he was commissioning people on how to build the wall,
Na wakati alikuwa anawatuma watu na kuwaeleza jinsi ya kujenga upya ule ukuta,
he knew the provisions of God.
alijua kuhusiana na utwalizi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Nehemiah, chapter 4.
Katika kitabu cha Nehemia mlango wa 4,
Nehemiah chapter 4.
Nehemia 4,
Let us read in the book of Nehemiah chapter 4,
wacha tusome kitabu cha Nehemia mlango wa 4 mstari wake wa 14.
verses 14. But if you have time, read verses 1 downwards.
Lakini ikiwa kuna wakati tutasoma kuanzia mstari wa kwanza kwenda chini.
But let us read verses 14 because of time.
Lakini wacha tusome mstari wa 14 kwa sababu ya wakati.
After I looked things over, I stood up and said to the nobles,
Baada ya kuona hali ilivyo, nikasimama na kuwaambia wakuu, maafisa na wengine wote,
the officials, and the rest of the people, don't be afraid of them.
msiwaogope.
Remember the Lord, who is great and awesome.
Mkumbukeni
Hallelujah.
ambaye ni mkuu mwenye kuogofya.
And fight for your families,
Piganeni kwa ajili ya ndugu zenu, wana wenu na binti zenu,
your sons and your daughters, your wives and your homes.
wake zenu na nyumba zenu.
Hallelujah. Verse 15, the Bible says, when our enemies heard that we were aware of their plot and that God had frustrated it.
Hallelujah. Mstari wa 15 Biblia inasema, adui zetu waliposikia kwamba tumetambua hila yao na kwamba Mungu amevuruga shauri lao.
Hallelujah.
Haleluya.
We all returned to the walls, each to our own work.
Sote tulirudi kwenye ukuta, kila mmoja kwenye kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says, verses 20,
Biblia inasema mstari wa 20,
wherever you hear the sound of the trumpet,
popote mtakaposikia sauti ya baragumu, jiungeni nasi huko.
join us there. Our God will fight for us.
Mungu wetu atatupigania.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You will continue to read up to verses 23.
Utaendelea kusoma hadi mstari wa 23.
Do you see how Nehemiah was promising the people of Israel?
Unaona jinsi Nehemia alikuwa anaahidi watu wa Israeli,
Because for the first time they were scared
kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa walikuwa wanaogopa
and they abandoned to rebuild back the wall.
na wakaachana na ile kazi ya kujenga upya ukuta.
But Nehemiah came and told them, hey, hapana, you just stand still and fight for your children, fight for your sons and daughters, fight for your wives, fight for your family.
Lakini Nehemia akaja akawaambia, hey, hapana, nyinyi simameni tu kidete na mpiganie watoto zenu, piganieni binti na wana wenu, piganieni wake zenu, piganieni familia zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
And our enemies, I know that they have heard that we know their plans.
Nao maadui zetu najua ya kwamba wamesikia ya kwamba tunajua mipango yao, lakini kile tunataka wajue ni kwamba Mungu
But what we want them to know is that God will interrupt their mission.
ataenda kuharibu mipango yao.
Hallelujah.
Haleluya.
God is going to bring confusion in their ministry.
Mungu anaenda kuleta kuchanganyikiwa miongoni mwao.
Hallelujah. And they will not succeed us.
Haleluya. Na hawataweza kufanikiwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Sometimes
Wakati mwingine
we need to take hard decisions.
inatupasa Tuchukue uamuzi mgumu,
Even in the midst of our enemies.
hata miongoni mwa katikati mwa maadui zetu, na tujue kwamba Mungu tunayemtumikia atatupigania, na tujue kwamba Mungu tunayemtumikia
I know that God we are serving, He will fight for us. I know that God we are serving, He will bring confusion in the midst of our enemies.
ataleta kuchanganyika katikati mwa maadui zetu, ya kwamba katikati mwa maadui zetu Mungu bado atasalia kuwa Mungu.
That in the midst of our enemies, God will be still God. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. You remember somebody by the name Jeremiah,
Haleluya! Unakumbuka mtu kwa jina Yeremia, nabii mkuu sana wa Mungu.
the mighty prophet of God. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Let us read this as we come to the end of our service, precious people.
Wacha tusome hii tunapofika mwisho wa ibada ya watu wa thamani.
Hallelujah. In the book of Jeremiah, chapter 10.
Haleluya! Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 10,
Jeremiah chapter 10.
kitabu cha Yeremia mlango wa 10,
The Bible says,
Biblia inasema
verses 1.
mstari wa kwanza,
Hear what the Lord says to you people of Israel.
sikieni lile ambalo Bwana anena nanyi, e nyumba ya Israeli.
This is what the Lord says.
Hili ndilo asemalo Bwana,
Do not learn the ways of the Lord, the ways of the nations, or be terrified by signs in the heavens.
usijifunze njia za mataifa, wala usitishwe na ishara katika anga.
Though the nations are terrified by them,
Ingawa mataifa yanatishwa nazo,
for the practices of the peoples are worthless.
kwa maana desturi za mataifa hazina maana.
They cut a tree out of the forest,
Wanakata mti msituni,
and a craftsman shapes it with his chisel.
na fundi anauchonga kwa patasi.
They adorn it with silver and gold.
Wanaparemba kwa fedha na dhahabu,
They fasten it with hammer and nails,
wanakikaza kwa nyundo na misumari,
so it will not torture.
ili kisiteseke.
Like a scarecrow in a cucumber field,
Kama sanamu iliyowekwa shambani la matango,
their idols cannot speak.
sanamu zao haziwezi kunena, sharti zibebwe,
They must be carried because they cannot walk.
sababu haziwezi kutembea.
Do not fear them. They can do no harm, nor can they do any good.
Usiziogope, haziwezi kudhuru wala kutenda lolote njema.
Hallelujah. No one is like you, O Lord.
Hakuna aliye kama wewe, e Bwana.
You are great, and your name is mighty in power.
Wewe ni mkuu, jina lako ni lenye nguvu katika kuweza.
Who should not fear you?
Ni nani ambaye haipasi kukuheshimu wewe, e mfalme wa mataifa?
King of the nations? This is your due among all. This is your due
Hii ni stahili yako
among all the wise leaders of the nations,
miongoni mwa watu wote wenye hekima katika mataifa
and in all their kingdoms.
na katika falme zao zote, hakuna aliye kama wewe.
There is no one like you. They are all senseless
Wote hawana akili, tena ni wapumbavu.
and foolish. They are taught by worthless wooden idols.
Wanafundishwa na sanamu za miti zisizofaa lolote.
How much silver is brought from Tarshish,
Huleta fedha iliyofuliwa kutoka Tarshish
the gold from Uphaz.
na dhahabu kutoka Ufazi.
What the craftsman and goldsmith have made is then dressed in blue and purple,
Kile ambacho fundi na sonara wametengeza huvikwa mavazi ya rangi ya samawi na urujuani,
all made by skilled workers.
vyote vikiwa vimetengezwa na mafundi stadi.
Listen to verses 10.
Sikiliza mstari wa 10.
But the Lord is the true God.
Lakini Bwana ni Mungu wa Mataifa hayawezi kustahimili hasira yake.
Tell them this.
Waambie hivi,
These gods who did not make the heavens
miungu hii ambayo haikuumba mbingu na dunia itaangamia kutoka dunia
and the earth will perish from the earth and from under the heavens.
na kutoka chini ya mbingu.
But God made the earth by his power.
Lakini Mungu aliumba dunia kwa uweza wake,
He founded the world by his wisdom. Hallelujah.
akaweka msingi ya ulimwengu kwa hekima yake,
And stretched out the heavens by his understanding.
na akazitandaza mbingu kwa ufahamu wake.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya!
When he thunders, the waters, when he thunders,
Anapotoa sauti yake,
the waters in the heavens roar.
maji yaliyo katika mbingu huguruma,
He makes clouds rise from the ends of the earth.
hufanya mawingu yainuke kutoka miisho ya dunia,
He sends lightning with the rain
hupeleka umeme wa radi pamoja na mvua,
and brings out the wind from his storehouses.
naye huleta upepo kutoka ghala lake.
Everyone is senseless and without knowledge.
Kila mmoja ni mjinga na hana maarifa.
Every goldsmith is shamed by his idols.
Kila sonara ameaibishwa na sanamu zake.
The images he makes are fraud. Hallelujah.
Vinyago vyake ni vya udanganyifu. Haleluya!
They have no breath in them.
Havina pumzi ndani yavyo, havifai kitu,
They are worthless. The objects of mockery.
ni vitu vya kufanyiwa mzaha tu.
When their judgment comes, they will perish.
Hukumu yao itakapowadia vitaangamia.
He who is the portion of Jacob
Yeye aliye fungu la Yakobo sivyo alivyo,
is not like this. For he is the maker of all things,
kwani ndiye muumba wa vitu vyote, pamoja na Israeli,
including Israel, the people of his inheritance.
kabila la urithi wake.
The Lord Almighty is his name.
Bwana mwenye nguvu zote ndilo jina lake.
Somebody clap to Jesus.
Tumpigie Bwana makofi, pigie Yesu makofi watu wa thamani.
Somebody clap to Jesus, precious people. Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Kumbe the kind of God we serve,
Kumbe aina ya Mungu tunayemtumikia,
his name is God Almighty.
jina lake ni Mungu mkuu mwenyezi,
And he cannot be compared with any idol.
na hawezi linganishwa na sanamu yoyote, kwa sababu anasema ama sanamu zote iwe zinatoka kutoka kwa mbao, iwe kwa dhahabu,
Because he says, all idols, be it from wood, be it from gold, be it from any kind of anything,
iwe inatoka katika kitu chochote kile, hazina maana yoyote, hazina umuhimu wowote.
it is worthless. It is useless. And in fact, he says, all that it is fraud.
Na hata hivyo anasema hayo yote ni udanganyifu, ni udanganyifu.
It is fraud. Hallelujah.
Haleluya!
Kumbe, you should not be scared by those gods.
Kumbe haupaswi kuogofywa na hizo miungu, kwa sababu haziwezi kufanya chochote, haziwezi kukudhuru,
Because they cannot do anything. They cannot harm you. Or they cannot do any good to you.
au pia haziwezi kufanyia yoyote mema.
But if you stand with the God of Israel, the Lord God Almighty, the Bible says in Jeremiah chapter 10 that he is the one who brings his wrath on earth.
Lakini ikiwa utasimama na Mungu wa Israeli, Bwana Mungu mkuu mwenyezi, Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 10 ya kwamba yeye ndiye huleta ghadhabu yake ulimwenguni.
He is the one who sends lightning with rain.
Yeye ndiye ambaye huleta mvua ikiwa na radi, mvua na radi, radi, radi
Lightning. Thunder. Thunder. Ambayo ikipiga kila mtu afanye hivi.
ambayo ikipiga kila mmoja anashuka anajificha, ni yeye huileta.
Ni yeye huileta. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Do not joke with God.
Usifanye mzaha na Mungu, usifanye mzaha na Mungu.
Do not go joke with God. At the same time, do not be afraid with any other gods.
Wakati huo huo usiwe na hofu na miungu mingine yote ile, kwa sababu ikiwa uko naye Mungu,
Because if you have God, then you have somebody who will fight for you.
basi uko na mtu ambaye atakupigania.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
When I read Jeremiah 10,
Niliposoma kitabu cha Yeremia 10 nilikuwa kama
I was like, we should not fear anything.
basi hatupaswi kuogopa chochote, Hatupaswi.
We should not. And by the way, we should remember that we are the sons of King
Na hata hivyo tunapaswa kukumbuka ya kwamba sisi ni wana wa mfalme
and we have been called by the name of the Lord.
na tumeitwa kwa jina la Bwana.
We have been called by the name of this King.
Tumeitwa kwa jina la mfalme huyu.
Who should we fear?
Je, tumwogope nani?
These gods are proud.
Hii miungu ni udanganyifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Kwa nini tuogope?
Je, kwa nini tuogope?
Lakini pia
Lakini pia
mheshimu huyo Mungu, maana anasema akikasirika alete hukumu yake duniani,
mheshimu huyo Mungu, maana anasema akikasirika alete hukumu yake duniani, dunia yote hutetemeka.
dunia hutetemeka. The earth trembles.
Dunia yote inatetemeka.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
This went on
Hii iliendelea
even to the disciples of Jesus.
hadi kwa wanafunzi wa Yesu.
The disciples of Jesus,
Wanafunzi wa Yesu
they knew the power of God.
walijua nguvu ya Mungu,
Because if you read John chapter 6, where they were 72,
kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 6 ambapo walikuwa na wale wanafunzi 72, kisha
and then he began to talk about he is the bread of life.
akaanza kufunza kuhusiana kwamba yeye ndio mkate wa uzima.
Kumbe, to the 72,
Kumbe kwa wale 72,
only 12 who knew who Jesus was.
wa 12 pekee ambao walijua Yesu alikuwa ni nani kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Other 60, they were just celebrating.
Hao wengine 60 walikuwa wanasherehekea tu nyuma yao tu,
Nyuma yao hapo, waiting for miracles to happen, for them to eat and drink.
wakisubiria miujiza ifanyike kwa wao kula na kunywa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When he began to teach about he is the bread of life,
Wakati alianza kufunza ya kwamba yeye ndio mkate wa uzima, wakajiuliza, hey,
they asked themselves, ai, unajua ungetuambia hawa watu vile tutafanya miujiza wakule samaki na mikate, injili tungechapa.
unajua ungetuambia jinsi tutafanya miujiza watu wakule mikate na samaki, tungetwanga injili.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini sasa ni nani tutaambia kwamba wewe ndio mkate wa uzima akubali?
Lakini sasa je, ni nani tutaambia kwamba wewe ndiye mkate wa uzima kisha akubali?
In fact, they said to Jesus, if we dare to preach to these people
Hata hivyo alimwambia Yesu, ikiwa tutajaribu kudhubutu kuhubiria watu hawa aina ya ujumbe huu ya kwamba hey,
the kind of this message that, hey, can you believe in Christ Jesus?
mnaweza muamini Kristo Yesu, yeye ndiye mkate wa uzima, na yeyote atakayemla yeye
He is the bread of life. And whoever eats in him, he will never feel hungry.
kamwe hatawahi kuhisi njaa tena.
They said, they will stone us.
Akasema watatupiga mawe, watatuua.
They will kill us. If they are threatening us in front of your eyes.
Ikiwa wanatutisha machoni mwako,
Na ile siku tutakuwa tunawaambia ni yeye, afadhali wewe saa hii ndio unasema ni wewe, sisi tunakaa nyuma ujibu hiyo maswali. Sasa tukisema sasa ni yeye,
na je tukisema kwamba ni yeye?
wakituuliza tulikukula tukasikia hatuna njaa tena,
Je, wakituuliza kama tulikukula na tukusikia njaa tena, je, tutajibu aje?
tutajibu aje? Na kweli hauja tukatia kipande cha mkono tukala tusisikie njaa.
Na ni kweli hujatukatia kipande cha mkono wako tule tusisikie njaa?
They never got to understand who Jesus was.
Kamwe hawakuelewa kile huyu Yesu alikuwa ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
And they said,
Na wakasema, hey,
now that you want to commission us, please, to me, I see it difficult.
sasa kwa kuwa unataka ututume, tafadhali kwangu mimi naiona ikiwa ngumu, na itakuwa ngumu
And it will be difficult because if I will be stoned because of you,
kwa sababu ikiwa nitapigwa mawe kwa sababu yako, je, itakuwaje?
how will it be? How will I prove to these people that you are the bread of life?
Je, nitathibitishaje kwa watu hawa ya kwamba wewe ndio mkate wa uzima?
Me, I think I'm happy with the days that we have followed you.
Mimi nadhani nina furaha na siku ambazo tumekufuata, nimeweza kufanikiwa na ninashukuru.
I've benefited and I'm so grateful. But from this point, please tafuta mwingine, mimi wacha nitoke.
Lakini kuanzia hapa, tafadhali tafuta mwingine, mimi najitoa.
Huyu, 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 six.
Huyu na yule,
Of them once.
60 wao kwa pamoja.
Once.
Kwa pamoja.
Ai, timu ya watu 60 kwa 12. Then Jesus turned back to these other 12.
Alafu Yesu akageukia hao wengine 12.
He said, "How about you?
Akasema, Je, kuhusiana nanyi?
You want also to join them?"
Pia nyinyi mnataka kujiunga na wao?
But Petro, being filled by the Spirit of the living God, he stepped forward and said, "Rabbi, to whom then shall we go
Lakini Petero akiwa amejazwa na Roho wa Mungu aliye hai, akasonga mbele na kusema, Rabii, je, tumwendee nani basi na tupate mkate wa uzima, neno lililo hai la Mungu?
and find the bread of life, the living word of God?" And he said, "Okay, follow me."
Akasema, basi nifuateni.
Only 12
Wa 12 pekee waliweza kuelewa, lakini miongoni mwa hao 12, mmoja alikuwa ni msaliti, ili kwamba aweze kutimiliza unabii.
got to understand. But in the midst of 12, one was a betrayer just to fulfill the prophecy. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when they began now the journey, because that is when now the true gospel began.
Na wakati Na sasa walipoanza safari, kwa kuwa hapa ndipo injili ya kweli ilipoanzia.
Hallelujah.
Haleluya.
When they began the journey, they knew you the betrayer,
Wakati walianza safari, walijua wewe ambaye ni mwasi, msaliti, hatutakupatia mambo mengi,
hatutakupatia mambo mingi, tunataka kukupatia nafasi ya kubeba mfuko wa pesa.
tunataka tukupe nafasi ya kubeba ile kikapu cha pesa,
Na kama ni kanisa ya leo tutasema mfuko ya sadaka,
na kama ni kanisa leo tutasema mfuko ya sadaka, ili
ili wewe utakuwa uko busy kujua mahesabu vile inaenda, hautakuwa uko busy kubetray watu ama kupotosha watu na injili.
wewe utakuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hapo ndio Judas Iskarioti alijipata the other side,
Hapo ndipo Yudas Iskariot alijipata pande nyingine, akaingia kwa wale 12
akaingia kwa the 12 only to fulfill the prophecy.
ili aweze kutimiliza unabii,
Because for Jesus to go on the cross, he was to pass through betrayal.
kwa sababu kwa Yesu kwenda msalabani ilikuwa lazima apitie kusalitiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And for somebody to betray him,
Na kwa mtu kuweza kumsaliti
he was to be in the inner circle.
lazima angekuwa katika kile kikundi cha ndani kabisa.
Hallelujah. So unajua mweka hazina ndiye anakuanga na mawasiliano mara kwa mara.
Haleluya.
Hata mimi hapa kanisani, mweka hazina wa hapa mara kwa mara huwa tunaongea. Mahesabu inaenda aje? So unaona hapa Mungu ametusaidia by the way, wacha tujipigie makofi jamani. Haleluya.
Haleluya.
Mimi nimebarikiwa hata kama tumeweka hii sehemu ndogo kokoto, lakini nimebarikiwa. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Imenipea moyo na tumaini kwamba the other side tunaweka hivi, tukienda hivi, tukimalizia hivi. Nimeona ikiwa phase kidogo tu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sasa kwa sababu ya kukuwa na mawasiliano, kwa sababu ya project kama hii, siwezi kaa kupigia overseer hata nisaidia. Nataka nipigie mweka hazina, kunaendaje? Tuko na nini? Kwa sababu tunataka kufanya hivi na hivi, umepokea nini? Uko na haleluya. Hapo ndio kazi ya nani? Mweka hazina. Sasa Judas, he was very busy.
Alikuwa na shughuli nyingi.
Hallelujah. You remember wakati Yesu alienda na akaoshwa miguu na mafuta ya dhamana sana.
Haleluya.
Judas akiwa pale, kwa sababu ya mahesabu vile haingiliani, anasema lakini mafuta kama hii haiwezi, kwa sababu sasa unaweza hata niambia nisaidie hao watu wako nje hapa wako na shida. Sasa hiyo mafuta tungeuza alafu tuwasaidie tu, hii yetu ibaki ikiwa yetu. Haleluya. Yaani yeye chochote anaona, anaonanga upande wa pe.
Haleluya.
Praise the Lord. But Petro ukimsoma vizuri, so nakumbuka Yesu alisema kwake atajenga kanisa.
Lakini Petero ukimsoma vizuri,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
Because Petro was carried by the gospel.
Kwa sababu Petero alibebwa na Injili kabisa kabisa, alibebwa na Injili.
Totally, he was carried by the gospel. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So precious people, if we look about the apostles,
Kwa hivyo watu wa thamani, Ikiwa tutawatazama mitume, walisimama na Bwana.
they stood with the Lord. Somebody like Peter,
Mtu kama Petero,
when he went before the King Agrippa,
wakati alienda mbele ya mfalme Agripa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19,
in Acts chapter 19, if you read verses 19, 26 hapo,
ikiwa utasoma mstari wake wa 19 hapo hadi 26,
up to 26, you will see how he told King Agrippa and the baraza.
utaona jinsi alivyoambia yule mfalme Agripa pamoja na baraza lake.
He told them, King Agrippa, I have not disobeyed your orders.
Aliwaambia, Mfalme Agripa, kamwe sijakosa kutii amri zako, lakini kile ambacho nimekuwa nikifanya,
But what I have been doing, I have been preaching to these people about the coming of the Messiah,
nimekuwa nikihubiria hao watu kuhusiana na kuja kwa Masihi,
that they should repent of their sins
ya kwamba inawapasa watubu dhambi zao na uweze kubeba na waweze kuzaa matunda ambayo inastahili toba yao.
and bear fruit worthy of their repentance. I have never obstructed anybody.
Kamwe sijawahi agiza yoyote,
I have not obstructed anybody.
kamwe sijawahi kuwa kizuizi kwa yoyote, lakini hiyo ndio injili ambayo nimekuwa nikihubiri.
But that is the gospel I've been preaching. So if it is to chop out my head,
Kwa hivyo ikiwa ni kukata shingo yangu, basi ifanye, kwa sababu hiyo ndio imekuwa injili, na hiyo ndio itakuwa injili.
then do it, because that has been the gospel. And that will be the gospel. Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord. People like John the Baptist,
Watu kama Yohana Mbatizaji,
even to the point of being boiled with the cooking oil, hot cooking oil.
hata kwa kiwango cha kuchemshwa na mafuta yanayochemka yakiwa moto.
By the way, the apostles, they died a very painful death.
Hata hivyo mitume wote walikufa vifo vya uchungu.
Wengine wanapasuliwa na misumeno, wengine wanachemshwa na mafuta ya moto, just because of the gospel.
Wengine wanapasuliwa kwa misumeno, wengine walichemshwa kwa mafuta ya moto, kwa sababu tu ya injili.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The same gospel.
Injili hiyo hiyo
It is the one that made Christ Jesus to go on the cross.
ndiyo ambayo ilimfanya Yesu Kristo aende msalabani, na akasema siwezi badilisha.
And he said, I cannot change. Hallelujah.
Haleluya!
When they say, choose one.
Wakati walisema chagua moja,
If you want to continue with the gospel,
ikiwa unataka kuendelea na injili au achane nayo, lakini kumbuka, katika lisaa hili, katika majira haya, sheria inasema yeyote atakayeshikwa lazima auawe.
or you abandon it. But remember, at this hour, at this dispensation, the Lord says, whoever will be captured must be put to death. Hallelujah.
Haleluya!
And when the time of Jesus came,
Na wakati wa Yesu ulipofika,
there was a thief by the name Barabbas,
kulikuwa na mwizi kwa jina Barabas ambaye alikuwa amefungwa,
who was jailed. And he was ready. The next day, he was the one to be slaughtered.
na yeye ndiye alipaswa kuchinjwa au kusulubiwa siku iliyofuata.
But I said, no, now that we have captured the king of the Jews,
Lakini wakasema hapana, sasa kwa kuwa tumeweza kumshika mfalme wa Wayahudi
and he has refused to surrender,
na amekataa kujisalimisha, basi tuko tayari,
we are ready. It's better we deal with Barabbas here.
afadhali tuweze kushughulikia Barabas hapa,
We will put our own curfew.
tutaweka kafyu yetu sisi wenyewe,
Because we know Barabbas also is not a good person.
kwa sababu pia Barabas tunamjua sio mtu mzuri, yeye pia ni tishio katika jumuiya, lakini huyo tutajua jinsi tutamshughulikia.
He's a threat in the community. But we will know how to deal with him. But with this king of the Jews, take him, take him, bring Barabbas out, set him free.
Lakini kwa huyu mfalme wa Wayahudi, mchukue, mchukue, mtoe Barabas, mweke huru.
That's how Christ Jesus was handed over.
Hivyo ndivyo Kristo Yesu alivyopeanwa.
But remember, it was the mission of God the Father.
Lakini kumbuka, ilikuwa ni huduma ya Mungu Baba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And when Jesus was handed over, they tortured him a lot just to scare the Jews.
Na wakati Yesu alipopeanwa, walitesa sana, ili kwamba kuweza kuwatishia na kuwaogofya Wayahudi.
The reason why Jesus was tried,
Sababu ya Yesu kuchapwa mijeledi,
the reason why Jesus was tortured the way he was tortured,
sababu ya Yesu kuteswa jinsi alivyoteswa, jinsi alivyokejeliwa, ile lengo lao lilikuwa ni kuweza kuua Injili.
the way he was humiliated, their target was to kill the gospel. Now that we have seen our King, how he has gone through,
Sasa kwa kuwa tumeona kile ambacho mfalme wetu amepitia, na huyo ndiye mfalme, Sisi ni watu tu.
and that is the King. We are just the people. Remember the 12 apostles.
Kumbuka wale mitume 12
They never remembered about when they were 72 and the gospel that Jesus introduced to them.
kamwe hawakukumbuka wakati walikuwa 72 na ile injili ambayo Yesu aliweza kuwafunza au kuwatangulizia.
If it was at that time for the 72,
Ingelikuwa ni wakati ule wakiwa 72,
gospel ingeishia hapo.
injili ingeishia pale.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But because the 12 had been seasoned
Lakini kwa sababu hawa wawili walikuwa wametiwa makali kabisa na Yesu mwenyewe kupitia mafunzo yake, walisema hapana,
by Jesus himself through his teachings, they said, "Hapana, we are here to stay with the gospel.
tuko hapa kuwasanyika na injili, tuko hapa kuiamini injili.
We are here to believe in the gospel." And that is why you see,
Na ndiposa unaona
wanakuja
wanakuja
wanamwambia Petero, "Mbona wewe unatembea hivi tunaona kama wewe umekuwa pamoja?
wanamwambia Petero, mbona mtembeo wako inakaa kana kwamba ulikuwa na yeye?
Mbona vile umehuzunika?
Vile uko na huzuni, wewe huyu mtu humjui.
Huyu mtu mjui? Hata nilikuwa nataka kujua ni nani."
Hata nilikuwa nataka nijue ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
But remember,
Lakini kumbuka, Petero hakutenda dhambi.
Petro hakutenda dhambi. That happened just for the prophecy to be fulfilled.
Hiyo ilifanyika ili kwamba unabii uweze kutimilizwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because when the cock crew for the third time,
Kwa sababu wakati jogoo aliwika mara ya tatu, akashtuka, akakumbuka,
he remembered, ay, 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 alisema,
alisema,
kumbe ilikuwa ni mimi.
kumbe ilikuwa ni mimi, na akaanza kulia.
And he began to cry. Hallelujah.
Haleluya.
And you see, after the Lord Jesus went on the cross,
Na unaona, baada ya Yesu Kristo kwenda msalabani, Petero
Petro, he preached the gospel like never.
alihubiri injili alihubiri injili vipasavyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Licha na kwamba ametimiliza unabii wa kumsaliti Yesu
Licha na kwamba ameweza kutimiliza unabii wa kumsaliti Yesu mara tatu kwa kumkana.
kwa kumkana. Hallelujah.
Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba alipogundua alilia sana.
Biblia inasema alipogundua alilia sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mara zingine sisi wenyewe as human beings,
Wakati mwingine sisi kama wanadamu,
watu sema, unajua kuna ile ya kujiokoa. Yaani una betray Yesu maksudi. Yako haina prophecy, remember that.
kumbuka yako haina unabii yoyote.
Yako haina unabii, unabii yako ni ile ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Unabii yako ni kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Hiyo ingine umeanguka kwa dhambi.
Hiyo ingine umeanguka kwa dhambi,
Na chenye kinahitajika ni toba.
na kinachohitajika ni toba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But precious people,
Lakini watu wa thamani,
what we need to learn at this dispensation that we are living in today,
kile ambacho tunapaswa kujifunza katika majira haya ambayo tunaishi leo,
wacha tusimame na Mungu.
wacha tusimame na Mungu.
Wacha tusimame vizuri na Mungu.
Wacha tusimame vizuri na Mungu.
But we will only stand right with God
Lakini tutasimama ipasavyo na Mungu
when we knew Him.
wakati tutamjua.
Hallelujah. And I told you, desire to know God at your own level,
Haleluya. Na niliwaambia, tamani kumjua Mungu katika kiwango chako wewe mwenyewe,
so that you will not struggle with God.
ili kwamba hutang'ang'ana na Mungu.
The wife of Job,
Yule mke wa Ayubu alimjua Mungu,
she knew God, but she knew God at her level.
lakini alimjua Mungu katika kiwango chake.
Job, he knew God, but he knew God in his own level.
Ayubu pia alimjua Mungu, lakini alimjua Mungu katika kiwango chake yeye mwenyewe.
And that is why you see,
Na ndiposa unaona
when she met with those tortures of Job,
wakati alikutana au alipoona mateso ya Ayubu,
her decision was so simple.
uamuzi wake ulikuwa rahisi sana.
Mimi ni kuachilia tu, siwezi kubali.
Mimi ni kuachilia tu, siwezi kubali.
Lakini Ayubu, because of the level that Were with God,
Lakini Ayubu, Kwa sababu ya vile viwango ambavyo walikuwa naye Mungu, jinsi alikuwa amemjua Mungu, alisema, "Hai, hata kama ni uhai wangu, wacha uende, lakini nitasimama na Mungu."
the way he had known God, he said, "Ai, hata kama ni uhai wangu, wacha uende, but I will stand with God." Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Today, let somebody decide that even if it is your life,
Leo wacha mtu amue ya kwamba hata kama ni maisha yako, wacha yaende, lakini utasimama na Mungu.
let it go, but you stand with God. Even if it is job, let it go, but you still stand with God.
Hata kama ni kazi, wacha iende, lakini ubaki umesimama na Mungu.
Even if it is relationship, let it go, but you still stand with God.
Hata kama ni mahusiano, wacha yaende, lakini utabaki ukiwa umesimama na Mungu.
Hallelujah. But that will happen when you know God.
Haleluya! Lakini hiyo itafanyika wakati unamjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
When you have a good relationship with God,
Wakati una uhusiano mwema na Mungu,
you will not fear idols.
hautaogopa miungu,
You will not fear those gods.
hautaogopa hiyo miungu na sanamu.
You will, when you know the kind of God you serve,
Wakati utajua aina ya Mungu unayemtumikia,
when you know the powerful God,
wakati utamjua Mungu wa nguvu, hautaogopa.
you will not fear. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Praise the name of the Lord. To our youths, you cannot sell your salvation because you just want to eat chips and kuku.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa vijana wetu, hauwezi uza wokovu wako kwa sababu unataka kukula chips na kuku.
Hapana. You will say, "It's better I drink water.
Hapana, utasema afadhali ninywe maji,
It's better I eat mchunga.
afadhali nile mchungwa, lakini nisimame halisi na Mungu.
But I stand still with God." When you remember Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, you will not sell your salvation.
Wakati unakumbuka Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, hautauza wokovu wako.
Hapana. You will just stand with God.
Hapana, utasimama tu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord. And I want to assure you, even if you die today,
Nataka niwahakikishie, hata kama utakufa siku ya leo,
if you die in Christ Jesus,
ikiwa utakufa ndani ya Kristo,
there is hope of resurrection into the eternal kingdom of God.
kuna tumaini ya kufufuka katika ufalme wa milele wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
When you resurrect, you will resurrect and enter in the kingdom of God.
Wakati utakapofufuka, utafufuka na uingie ufalme wa Mungu.
But for what benefit?
Lakini je, kwa faida gani
For somebody to die in sin.
kwa mtu kufariki katika dhambi?
Because even if you abandon God,
Kwa sababu hata kama utampuuzilia mbali Mungu,
even if you reject God,
hata kama utamkataa Mungu,
even if you deny God,
hata kama utamkana Mungu, bado utakufa, utakufa.
you will die. You will die. But when you die, and you have died not in Christ Jesus,
Lakini utakapokufa na umekufa ukiwa hauko ndani ya Kristo Yesu,
when your resurrection will come,
wakati ufufuo wako utakapofika,
because also those who will be sleeping under the dust of this world,
kwa sababu hata wale ambao watakuwa wanalala chini ya mavumbi ya dunia
and they slept while in sin,
na walilala wakiwa katika dhambi, hata wao pia watafufuka, lakini watafufuka
they will also rise. But they will rise going into the eternal hell.
wakienda katika jehanamu ya milele.
Hallelujah.
Haleluya!
Jehanamu haitakuwa hapo kaburini.
Jehanamu haitakuwa hapo kaburini, watafufuka wakielekea jehanamu ya milele.
Watafufuka lakini wakielekea jehanamu. Maana watakuja katika kiti cha enzi cha Mungu Baba, watolewe hukumu yao ili wasiseme wamejipata huko kimakosa. Hakuna kuappeal. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yaani Biblia inasema
Biblia inasema
when the rapture will take place
wakati unyakuzi utafanyika,
and the tribulation and the great tribulation has taken place,
kisha dhiki na dhiki kuu ifanyike,
then everybody shall come before the judgment seat of God.
basi kila mtu ataweza kuwakilishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu,
And you will be judged according to what you did.
na utahukumiwa kuzingatia ulichokitenda.
Wale ambao wataambiwa enda katika mkono huu wa kuume, ingia mbinguni, au wataingia mbinguni.
Wala
Wale wataambiwa enda katika mkono huu wa kushoto ukielekea jehanamu, watakuwa wameonyeshwa hukumu yao na wametolewa hukumu yao, na matendo ndiyo inaonyeshwa hapo. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mungu anaitwa Mungu wa haki. Hata kupeleka jehanamu mistaken, hapana.
Hata kupeleka jehanamu kwa bahati mbaya.
Tuko na watu ambao wako prison because of mistake.
Kuna watu ambao wako jela lakini Kwa makosa isiyo yao, kwa makosa, kwa sababu ya shtaki za uongo.
Because of false accusations. Hell, you will not go because of any false accusation.
Jehanamu hautaenda kwa sababu ya mashtaki ya uongo.
Heaven, you will not enter because you have been decorated with good works.
Mbinguni hautaingia kwa kuwa umepambwa kwa matendo mema.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana.
That is why even pastor has no power over that.
Ndiposa hata mchungaji hana nguvu juu ya hiyo, ni Mungu pekee.
Only God. So hakuna urafiki inatumika hapo.
Kwa hivyo hakuna urafiki inatumika hapo,
No corruption to go to hell, no corruption to go to heaven.
hakuna ufisadi ili uende mbinguni au jehanamu.
The Bible says, it is you who will determine where you want to choose for yourself.
Biblia inasema ni wewe ambaye utaamua mahali ambapo unataka kwenda.
If you choose to go to hell, to eternal kingdom of God,
Ikiwa utachagua kwenda katika ufalme wa milele wa Mungu, utaenda.
you will go. If you choose to go to hell,
Ikiwa utaamua kwenda jehanamu, bado utaenda.
you will go. Choice is yours.
Chaguo ni lako, chaguo ni la kwako.
Choice is yours. May the Lord bless you.
Wacha Bwana wabariki, wacha Bwana watende mema watu wa thamani, katika jina kuu la Yesu.
May the Lord do good, do good to you, precious people. In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Wacha tumjue Mungu vizuri.
Wacha tumfahamu na kumjua Mungu vizuri.
Wacha tutafute uso wa Bwana tukitaka kumjua yeye ni nani,
Wacha tutafute uso wa Bwana tukitaka kumjua yeye ni nani,
ili tunapomwabudu tumwabudu tumjuaye.
ili tunapomwabudu tumwabudu yeye tunayemjua,
Tukimtumikia tunatumikia tumjuaye.
tukimtumikia tunamtumikia yeye tunayemjua,
Tukimfuata tunafuata tumjuaye.
tukimfuata tunamfuata yeye tumjuaye.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us worship with this one song and then we pray
Wacha tuabudu kwa wimbo huu mmoja, kisha tuombe
and we end up our service.
na tuweze kumalizia ibada yetu.
May the Lord bless you, precious people,
Wacha Bwana wabariki watu wa thamani,
because you have made the service today.
kwa sababu umeweza kufanya ibada siku ya leo.
Hallelujah.